Nimewaita leo kwa ajili ya kuzungumza na nyie. Tuna siku ya mwanamke Machi 8 ambayo itafanyika mkoa wa Kilimanjaro kwenye ukumbi wa kanisa Katoliki wa YMCA jimbo la Moshi mjini. Kwenye maadhimisho haya tunategemea mgeni rasmi wetu atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Maadhimisho haya yanakutanisha wanawake wengi na yatatoa fursa kwa wanawake kujadili changamoto zao ambazo wanakutana nazo kwenye mikoa yao, kwenye majimbo yao, na wakati watakapokuwa wanajadili hizo changamoto watapata ufumbuzi. Lakini siku ya maadhimisho ya haya yatahudhuriwa na wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Kama mnavyotambua, Chadema chama chetu kiko kwenye majimbo, tumeagawa kwenye mfumo wa majimbo. Kwa hiyo tuna majimbo 8 bara na tuna majimbo 2 visiwani, nikimaanisha Zanzibar. Kwa hiyo mikoa yote wanawake watapata uwakilishi na watakuwepo, tutakuwa nao Kilimanjaro. Na wiki ya mwanamke kuanzia tarehe 3 tutakuwa na wiki ya mwanamke ambayo tumeamua kupanda miti. Tutapanda miti kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 kwenye majimbo yote ya mkoa wa Kilimanjaro. Tutapanda miti kwenye jimbo la Hai, tutapanda miti kwenye jimbo la Siha, tutapanda miti kwenye jimbo la Vunjo, tutapanda miti Moshi vijijini, tutapanda miti Rombo, tutapanda miti jimbo la Mwanga, tutapanda miti jimbo la Same Mashariki na tutapanda miti jimbo la Same Magharibi na tutamalizia na Moshi mjini. Nitoe rai kwa wanawake wote nchi nzima kuungana nasi katika wiki hii ya maadhimisho ya wanawake kwa kupanda miti nchi nzima ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya nchi. Sote tunatambua tabia ya nchi, jinsi ambavyo tukikosa mvua tunapata athari kubwa, tunakosa maji, na tukikosa maji wanawake wanaathirika. Lakini ukame umekuwa mkubwa, mnaona tuna mgao wa umeme, nishati imekuwa ndogo kwa sababu kwenye vyanzo vya maji hakuna tena umeme. Kwa hiyo hakuna maji. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii na tumeona ni jambo jema sana kupanda miti ili kusaidia mabadiliko ya hali ya nchi. Na kama wanawake wote watafanya kama tulivyowaelekeza nchi nzima kwenye mikoa yao na kwenye majimbo yao, wakapanda miti mpaka tunapoenda tena Machi 8 ya 2024, hata nyie mtaona mabadiliko. Lakini wakati tukiwa kwenye zoezi hili, kabla tujafika kwenye siku ya mwanamke tarehe 7 Machi, tutakuwa na utalii ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Tutatembelea vivutio vilivyoko mkoa wa Kilimanjaro, tutatembelea maporomoko ya Kilasia. Wanawake watapata fursa ya kwenda lango la kuingilia mlima Kilimanjaro, lakini watapata pia fursa ya kwenda Chemka Water Spring iliyoko jimbo la Hai, maji moto inaeleweka hivyo Rundugai huko. Nitoe wito kwa wanawake wote nchi nzima wawai Moshi tarehe 6 ili wapate fursa ya kwenda kutembelea vivutio hivi. Moja ni kuongeza pato la ndani la taifa. Pili ni kuendelea kuvitangaza vivutio ambavyo viko kwenye nchi yetu. Si tusubiri tu wazungu waje ndio wao waje wavitazame. Hata sisi tuna fursa hiyo na nafasi hiyo ya kuvitembelea vivutio hivyo kwenye nchi yetu. Tutaanza maadhimisho asubuhi kwa maandamano kutokea Mbuyuni kuelekea YMCA, na tutakapofika YMCA tutakutana na mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Aikaeli Freeman Mbowe ambaye ndio atakayeyapokea hayo maandamano. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni teknolojia ubunifu katika kuleta usawa wa kijinsia. Niwakaribishe wanawake wote kanda ya kaskazini, niwakaribishe wanawake wote mkoa wa Kilimanjaro, na niwakaribishe wanawake wote jimbo la Moshi vijijini ambapo ndipo ulipo ukumbi wa YMCA. Zawadi zitakuwepo, ni utaratibu, na kama atakuwa ni sehemu ya wageni atapata zawadi na atapongezwa. Nimesema tunatarajia kuwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo inawezekana naye akawa ni sehemu ya wageni mama. Kwa kama atakuwepo, sala la zawadi ni dogo tu, wanawake wa BAWACHA sio wachoyo, tutampatia zawadi. Mwaliko una taratibu zake, uko kwenye press. Kwa hiyo siwezi kutumia press hii kumkaribisha kwa nafasi yake. Kwa kama ni sehemu ya watakaoshiriki, nafikiri utaratibu utafuatwa na atakuwa mgeni wetu.